Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na wakati mwingine tena tumekutana kupeana updates zote ambazo tuende kwa mitandaoni. Bwana, tupo na mwanadada Hamisa Mobetto. Tunakumbuka jana bana Hamisa aliweza kushare na mashabiki zake furaha yake akionyesha amefikisha followers milioni 8 na akaandika ujumbe mzito sana kuhusiana na mashabiki zake, na alisema kwamba my beauty fans, mna mahaba ya hatari, upendo mnonipa ungekuwa ni dawa. Hii ni overdose kwa kweli, nakosa hadi maneno ya kueleza ni namna gani upendo wenu unanipa nguvu ya kuendelea kupambana, nguvu ya kufikiria kufika mbali zaidi, ili kuwafanya ninyi mashabiki zangu muendelee kujivunia na kutamba siku hadi siku. Bado naendelea kutafuta namna nzuri ya kuwashukuru na kuonyesha nilivyoguswa na upendo wenu mashabiki zangu. Akisema milioni 8 sio mchezo. Sasa tukiachana hiyo taarifa ya jana kuwashukuru mashabiki zake, ameweza kuposti akiwa ameshafika nchini Nigeria, Lagos Nigeria. Sijui ameenda kufanya issue gani, lakini kupita kwenye Instagram yake, kwenye Insta story ameweza kuposti kivideo fulani akiwa kwenye kichumba na akisema kwamba napenda hapa, napapenda hapa Lagos. Unaona, maana yake ameshafika nchini Nigeria. Watu wanajiuliza maswali mengi sana. Lagos kwa nini anapendelea kwenda kule? Kwa sababu ilikuwa ni mwaka jana aliweza kuonekana akiwa Lagos kule akawa amerudi. Pia Tanasha ni mtu ambaye anapenda sana kwenda Lagos Nigeria. Lakini pia tukumbuke Hamisa Mobetto ni mwanamitindo. Hamisa Mobetto pia ni msanii anaimba. Kwa hiyo kuna kazi ambazo zinaweza kumfanya akahitajika sehemu yoyote, kama mwanamitindo, kama mtu wa fashion, vitu kama vile. Huenda anaweza kuwa ameenda Nigeria kuwavalisha labda baadhi ya wasanii vitu kama vile. Unajua kuna wasanii labda wanaweza kuwa wamemuomba, tunaomba tu utuvalishe vitu kama tulivyoona kwa Tanasha Donna Oketch kwenye video yake ya Raya, akiwa ni yeye Tanasha pamoja na Masauti aliyowavalisha mle. Miongoni mwa wavalishaji alikuwa ni Hamisa Mobetto na mdada mmoja anaitwa Ruth Odhiambo. Hao ndio walihusika kwenye masuala ya kuwavalisha. Sasa Hamisa Mobetto kuonekana akiwa Nigeria, huenda anaweza kuwa ameitwa kwa ajili ya kazi. Tukiachana mambo ya fashion nini, yeye pia ni mwanamuziki. Yeye pia ni mwanamuziki, anafanya vizuri kwa sasa hivi. Tunaona ana ngoma yake inaitwa Ex Wangu Remix, na mpaka sasa kuingia YouTube pale na kama views milioni 1.5. Ni ngoma ambayo imepokelewa kwa ukubwa sana. Alafu kichukua ni kama inaenda sasa hivi inatafuta wiki ya pili, haijafikisha wiki mbili, lakini ni video ambayo imependwa, imepokelewa kwa ukubwa. Sasa hivi ndo kama ninavyosema ina views milioni 1.5, inaelekea milioni 1.6. Mara ya mwisho mimi kuingia ilikuwa 1.5. Kwa hiyo unaona ni mdada sasa hivi muziki wake umeanza kwenda viral, umeenda mbali. Huenda ameweza kuwa ameenda Lagos kwa ajili ya kufanya collab na wasanii wa Nigeria. Tunakumbuka kabisa aliweza kusanua na kusema kwamba alikuwa anatakiwa atoe EP mwezi wa 12, lakini EP yake alipiga chini, aligailisha, maana yake aliahirisha kutoa EP, na uongozi wake ukamwambia kwamba inabidi utoe album. Kwa hiyo hicho ndio alichokisubiri sasa hivi kutoka kwake. Huenda kwenye albamu yake kuna wasanii ambao wanatokea nchini Nigeria, ndio maana ameweza kwenda kule Nigeria kwa ajili ya kufanya kazi na wasanii wa kule. Tunaona wasanii wa kibongobongo mara nyingi kama kwa wameshawashirikisha wasanii fulani, sometimes waga wanawafuata kule kufanya nao kazi. Tuweza kumuona Harmonize aweza kuelekea Nigeria kukamilisha mambo yake kwenye albamu yake. Tuweza kumuona Alikiba pia aliweza kuandaa albamu yake Nigeria. Tukamwona Diamond Platnumz alitoka Tanzania akaenda South Africa, South Africa akarudi Tanzania, akaenda tena Zanzibar, ametoka Zanzibar akaenda kwenye BET pia Marekani kwenda kuandaa na albamu yake huko huko pia. Kwa hiyo na yeye Hamisa Mobetto huenda anaweza kuwa ameenda Nigeria kwa ajili ya kazi zake, kwa sababu huyu ni mtu mkubwa sasa hivi, tusimchukulie poa, tusimchukulie kama Hamisa yule ambaye wa miaka miwili. Hata yeye pia huwa anasema kwamba kama unamjua Hamisa wa miaka miwili nyuma, basi unakuwa unijui vizuri, kwa sababu asivyo ameshabadilika, ameshakuwa mtu mwingine tena, sio yule Hamisa ambao mlikuwa mnamjua. Hamisa si wa kulialia, Hamisa akitendwa analia, anaumia, mara Hamisa watu wengine wanasema kwamba Hamisa mwangaji, vitu kama vile. Asivi sio Hamisa huyo tena, huyu ni Hamisa mwingine, maisha mengine kabisa kama kawaida. Kwa hiyo hiyo ni good news kwa mashabiki wa Hamisa Mobetto, msanii wao kuonekana yuko nchini Nigeria, ameenda kufanya kazi zake na hisi za mziki na mambo ya fashion, vitu kama vile. Kuna page moja hapa ya mashabiki wa Hamisa Mobetto wamekuja kumposti na kusema kwamba anapendeza sana. Huyu akaja kusema kwamba You are so beautiful, Hamisa Mobetto. Unasema kwamba ayeye, unasema kwamba anakukubali sana Hamisa wetu. Unasema kwamba black, anasema black and day, anasema kwamba you are blessed queen. Anasema kwamba changamoto zote za uzazi tangazo. Anasema kwamba Hamisa Mobetto tunakupenda sana. Umeona, huyo ni Hamisa Mobetto akiwa nchini Nigeria kwenye shughuli zake. Hajasema hasa kilichompeleka Nigeria ni nini, lakini asili imekuwa ni issue ya kawaida sana wasanii kutoka Tanzania kwenda nje ya nchi, mataifa tofauti tofauti. Pia kina Tanasha tunaonaga wanaendaga kwa Nigeria. Kwa mfano Tanasha ametoka hivi karibuni Nigeria, alikuwa ameenda kuandaa movie. Yeye ni miongoni mwa wasanii ambao wamehitajika kushirikishwa kwenye ile movie. Kwa hiyo naye akabidi aende kwa ajili ya kushiriki kwenye movie hiyo. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri. Sasa hivi madada wanasema kwamba wameamka kufanya kazi kwa bidii, wanapambana kuweza kufikia malengo yao. Kwa hiyo sasa hivi hawategemei tena wanaume kwa asilimia kubwa, ila wanapambana kuweza kufikia malengo yao. Ndio maana hata jana Hamisa Mobetto alisema kwamba baada ya kuwa amefikisha followers milioni 8 aliweza kuambia kwamba na shindo la kusema kwa sababu mashabiki zangu mnanipa moyo wa kuendelea kupambana. Hapa na ngoja niwasomee. Alisema kwamba my beauty fans, mna mahaba ya hatari, upendo unaonipa ungekuwa ni dawa hii basi ni overdose. Akasema kwamba kwa kweli nakosa hadi maneno ya kueleza ni namna gani upendo wenu unanipa nguvu ya kuendelea kupambana na nguvu ya kufikiria kufika mbali zaidi. Kwa maana yake ni mdada ambaye anafikiria kufika mbali zaidi, anaendelea kupambana. Ndio maana kamove kutoka Tanzania ameenda Nigeria kwa ajili ya kazi, na sidhani kama Nigeria anaweza kuwa ameenda kwa ajili ya issue zingine ambazo sio za kazi. Mimi naamini kabisa ameenda kwa ajili ya kazi ili aendelee kukuza mziki wake ufike mbali, watu wampokee hivyo hivyo, taratibu tu watu wataelewa. Mtambo, kuna watu ambao wanasema kwamba hajui kuimba, hajui kuimba, lakini ndo kila siku anazidi kupiga hatua, ana move kutoka hatua aliyokuwepo kwenda hatua nyingine. Wasema kwamba tunakupenda sana Hamisa wetu, endelea kupambana ufikie malengo yako. Wanasema kutafuta one by one. Wanasema kwamba Hamisa wewe ni kiboko, Mungu akubariki katika kazi zako. Wanasema kwamba Hamisa you are so cute. Wanasema kwamba tumshukuru Diamond Platnumz, tumshukuru Diamond Platnumz, bila yeye huenda tusingekufahamu. Wanasema kwamba una habari yule alokupeleka polisi kamia kwa bwana mlola naye Central. Wanasema kwamba we love you Micha. Wanasema kwamba congratulations bo. Wanasema kwamba Misa asante sana, tunakupenda. Huyu anasema kwamba congratulations Mobetto girl, get ready for a new range reggae song you Zari and Tanasha. Jamani wanaandika si vitu gani? Lakini ni wale watu wanampongeza Hamisa Mobetto na kumtakia aendelee mapambano, yaendelee, asikate tamaa, afike mbali zaidi. Una maoni gani? Weka comment yako hapo, sitapita nayo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.